Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Unakinga vipi hakimiliki zako ulizovumbua? Washikadau katika tasnia hiyo wanakongamana nchini Kenya, kulikoni? Baadaye ugonjwa wa Ebola wazuka nchini Uganda, kijana mmoja amethibitishwa kufariki huku usafiri wa watu ukianza kudhibitiwa. Kisha je, inagharimu fedha kiasi gani kukidhi mahitaji ya wafungwa jela? Tunaangazia uchumi wa kuendesha magereza. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya, masalam, natumai huna neno. Karibu katika toleo la leo. So dakta, hiki ni kipindi kinachopigia darubini taarifa za biashara zinazokuhusu, maelezo, uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Mie ni Lynace Mwashighadi. Sasa kwa wale mnaokuza biashara ya tija kutokana na ubunifu mliovumbua, mnajua jinsi ya kujikinga dhidi ya wezi wanaoiba haki miliki yako? Tasnia ya haki miliki au copyright kwa kimombo barani Afrika inaendelea kukua mno kutokana na idadi ya watu wanaowekeza katika ubunifu na baadaye kukinga haki miliki zao kama mali asilia. Zoezi hili limepelekea tasnia hiyo kuwa na thamani ya mamilioni ya pesa kulingana na jarida la sayansi kutoka Afrika Kusini. Tasnia ya haki miliki nchini humo inachangia dola bilioni 14.3 katika uchumi, kiasi cha kupiku sekta za kilimo, vinywaji na tumbaku. Licha ya mafanikio hayo, tasnia hii pia ina changamoto sihaba. Bara Afrika hupoteza hela kutokana na kuchapishwa tena kwa nakala, makala na mwingilio wa haki miliki. Ripoti kutoka kwa shirikisho la kimataifa la waandishi na watungaji inaonyesha kuwa bara Afrika ilikusanya kima cha chini cha pato la haki miliki za uvumbuzi ikiwa dola milioni 850, ambayo ni asilimia 0.8 ya pato zima la kimataifa la haki miliki. Je, bara Afrika linaweza vipi kuchuma fedha kutokana na tasnia ya haki miliki? Wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wanatupa njuga zao. Sikiza.
Ndio msanii aweze kumake it kwa industry, kwanza lazima ile product yake ikuwe very unique, kwa sababu hiyo product ikiwa very unique, wasee watafind it hard kujaribu kuicopy, kwa sababu hiyo ni idea msee amecome up nayo. So kujaribu kucopy itakuwa ngumu juu hiyo ni pia ni thought yake, then watu watakuwa wanaweza kumtambulisha nayo.
Kama mwandishi wako, mtengenezaji wa ubunifu, hakimiliki mawazo yako bora. Hakikisha umefungwa kwa kisheria kwa bidhaa yako kwa sababu ni moja ya uumbaji wako. Ubunifu katika Afrika ni ya kipekee na hakikisha hakuna uumbaji wako ulioibiwa na mtu mwingine.
Sasa nilizungumza na Edward Sigei, mkuu wa bodi ya haki miliki nchini Kenya, na nilianza kwa kumuuliza tathmini yake kuhusu haki miliki hapa barani Afrika, na alikuwa na haya kusema.
Mimi naona hakimiliki inaendelea kukua kwa vile mbeleni hatukuwa tunaitathmini, hatukuwa tunaona umuhimu wake na hatukuwa tayari kuiangalia vizuri ndio tupate faida zake, lakini serikali za Afrika imepiga hatua nyingi mpaka sasa kuna wale ambao wanapata hela zao kutoka kwenye mziki, filamu, manguo, yote ambayo yanajumuika kwenye hakimiliki. Na vitabu zetu zipo. Kuna watu ambao tunawajua sasa kama kina Lupita. Inaonyesha kwamba kuna mahali alitoka, ina maana kwamba serikali sasa inatia bidii.
Ni changamoto gani bara Afrika inakumbana nazo katika kuhifadhi haki miliki zake?
Mara nyingi ni sheria. Sana sana serikali hazikuwa tayari mbeleni, lakini inarekebishwa polepole. Ya pili ni sera, hiyo sera ambayo inaandamana na sheria sharti iwe inasaidia, si kukandamiza hiyo sekta. Ya tatu ni ufahamu. Watu wengi wanafanya kuchukua haki miliki za wengine bila kukusudia, kwa vile hawajui. Unapata mtu, ukimpata mwenzako ako na mziki kwenye CD, unamuuliza tafadhali unisaidie, unatengeneza hapo mara moja. Kitabu unapiga photocopy, na bila kufahamu kwamba kuna yule ambaye hakimiliki yake inapotea. Yes.
Tukabiliane vipi na hizi changamoto ili kuhakikisha kwamba kuna ufahamu zaidi, watu wanajua nini kifanyike?
Kwa ufahamu nafikiri ni elimu. Hiyo elimu inahitaji hela kutoka kwa serikali, bajeti, ndio uweze kufikia watu, kuongea na watu na kutengeneza vitabu, kuweka hii habari kwenye website. Na serikali nyingi vile nimesema wanajaribu, lakini bado hatujafikia ile hatua ambayo tunaweza sema Afrika sasa tunaweza tumewekeza.
Kwa sasa tuangazie taarifa za biashara zilizosheheni barani Afrika na kimataifa. Kijana wa miaka 5 aliyekuwa amethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola nchini Uganda amefariki. Aidha, serikali imethibitisha visa 7 vya ugonjwa huo, akiwemo jamaa wawili wa kijana huyo ambao wamethibitishwa kuambukizwa maradhi hayo. Kulingana na maafisa wa afya nchini Uganda, familia hiyo ilikuwa imemtembelea jamaa wake aliye katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako chamko la ugonjwa huo limeripotiwa. Taarifa hizi huenda zikaathiri uchumi, kwani huenda usafiri na kukongamana kwa watu hata masokoni kumradhi ukadhibitiwa nchini humo. Serikali ya Ethiopia imezima mtandao nchini humo katika hatua inayolenga kuimarisha uadilifu katika mitihani ya kitaifa inayoendelea nchini humo. Hatua hiyo inayoingia siku yake ya pili Jumatano inatekelezwa kwa nia ya kuzuia visa vya udanganyifu katika mtihani. Zimbabwe ndilo taifa la hivi punde kutaka kuhalalishwa uuzaji wa pembe za ndovu. Mamlaka ya uhifadhi wa wanyama nchini humo inakadiria kwamba mrundiko wa pembe za ndovu zilizohifadhiwa nchini humo zina thamani ya dola milioni 300, hela ambazo anadai huenda zikaziba pengo katika bajeti ya uhifadhi wa wanyamapori. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayoangazia baadaye uchumi wa kuendesha magereza barani Afrika. Ni hela ngapi zinakimu magereza? Tukisonga mbele ni kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wafungwa walifariki Aprili mwaka huu katika gereza moja mkoani Kongo ya Kati. Sasa maafisa wa serikali walisema hili lilitokana na hali duni ya maisha gerezani, lakini wanaharakati walidai vifo vilisababishwa na njaa. Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Nelson Mandela, ambaye alifungwa jela miaka 27, aliwahi kusema kwamba hakuna ajuaye taifa lake vizuri hadi pale anapofungwa gerezani. Sasa je, hali ya magereza ya Afrika iko vipi? Serikali ya Afrika Kusini inasema kwamba ilitumia zaidi ya hela zaidi ya dola 9,000 ili kukidhi mahitaji ya mfungwa mmoja tu mwaka jana, kumaanisha kwamba ilitumia dola bilioni 1.5 kwa shughuli za wafungwa kote nchini humo. Gharama hii ni kubwa, imekuwa chanzo cha matatizo mengi katika baadhi ya magereza ya Afrika kama vile msongamano wa wafungwa, usimamizi mbaya na hali isiyoridhisha ya maisha. Sasa mapema mwaka huu serikali ya Nigeria iliidhinisha bajeti ya milioni 7.8 ili kupunguza msongamano magerezani, lakini kuna suluhu zingine mbali na hii. Sasa nimezungumza naye John Muthuri ambaye ni meneja wa idara ya sheria katika shirika la African Prisons Project. Nilianza kwa kumuuliza kwa nini hali ya maisha ni duni katika magereza mengi barani Afrika.
Sababu ya kwanza ni mrundiko wa kesi kwenye koti. Unapata kwamba watu wengi wanangojea kesi zao kwa muda mrefu. On average, kwa ile average nchini Kenya tunasema kwamba mtu anakaa rumande miaka 2.5. Huo ni muda mrefu wewe kukua pale gerezani kungojea kesi yako kusikiza. Lakini hata hivyo utapata kuna watu ambao wamekaa gerezani zaidi ya miaka 3, miaka 5 wanaongojea kesi zao kusikizwa, na inakuwa kwamba magereza yanazidi kujaa watu. Kitu cha pili ni kwamba ile pesa ambazo zinatoka kwenye serikali kuangalia magereza inakuwa chini. Wakati mwingi magereza si Institution ambayo serikali nyingi zinaona ni kwamba inafaa kutiliwa maanani. Pesa ni afadhali ziende mahali kwingine kuliko ziende kusaidia watu ambao wako gerezani. Sababu nyingine ni kwamba unapoangalia jinsi ambavyo koti zinapatiana vitu ambavyo vinaitwa dhamana, zinapatiwana dhamana ya juu, hivi kwamba mtu ambaye ako pale rumande hawezi kupata uwezo wa kulipia dhamana hiyo. Hiyo inafanya kwamba watu wanarundikana gerezani, hakuna pesa za kutosha kuendeleza hizi magereza na watu, hali ya magereza inazidi kuwa mbaya.
Tupunguze vipi gharama za kudhibiti magereza barani Afrika? Kuna njia labda?
Ukiangalia kwa mfano nchini Kenya tunatumia shilingi 270 kumweka mtu mmoja gerezani kwa siku, na tuko na wafungwa zaidi ya 54,000. Hiyo inakuletea kwamba ukipiga hiyo hesabu dola za Marekani milioni 59 kwa mwaka, pesa ambazo zinatumiwa na watu ambao saa zingine hawafai kuwa gerezani. Wale prosecution ama waendeshaji wa mashtaka wapatiwe uwezo wa kuamua ni kesi zipi ambazo zinafaa kuelekea kotini na ni kesi zipi ambazo hazifai kuelekea kotini.
Muthuri, kwa kiufupi zaidi, kuna watu wanapendekeza hatua ya kubinafsishwa kwa magereza. Maoni yako ni yapi, na hilo ndilo suluhu la kupunguza gharama za kudhibiti magereza barani?
Sidhani kama hilo ni suluhisho ambalo litapunguza dhamana. Kwanza hizi jela ambazo ziko private zinatumia pesa pia kuendelezwa. Badala ya kufanya hivyo tuangalie jinsi njia mbadala ambazo tunaweza punguza makosa, ambazo tunaweza punguza mrundiko wa watu gerezani badala ya kujenga gereza zingine kwa serikali ama kwa watu binafsi.
Sasa na iwapo ilikupita, Urusi inataka kuongeza uwepo wake katika nchi zaidi ya 13 Afrika. Hii ni kulingana na nyaraka zilizovunja na ripoti ya Guardian inayoeleza uvunjaji ilisema kwamba watafanya hivyo kwa kuwasukuma Marekani na mamlaka ya kikoloni kama Uingereza na Ufaransa nje, huku wakijenga mahusiano na viongozi waliopo. Na katika Mwananchi Tanzania, serikali imetaifisha mali zenye thamani ya mabilioni ya fedha zilizotokana na uhalifu. Serikali ya Tanzania imesema hatua hii inalenga kuzuia utakatishaji wa fedha na hivyo kupambana na ufisadi. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC, mimi Lynace Mwashighadi, Mola akiridhia tena tupatane tena katika toleo lingine la Mitikasi leo. Adios.